Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Asante sana. Sasa huu mstari tunasoma juu na tunamaliza na tunahubiri sana, lakini twende kwa kina kwenye mstari huu. Anasema hapa Paulo anazungumzia kanisa au tuliookoka. Fanya nini? Tuliookoka, tuliokoka, tuliokoka. Anasema sisi vita vyetu si juu ya damu na nini na nyama, si juu ya damu na nyama, akimaanisha vita vyetu si vya physical battle, umeelewa, vya kuonekana, lakini kuna vita vinavyoonekana, kwanza kaja kupiga, si ndio? Hiyo sinaonekana kabisa, lakini ili ije ionekane, kuna sehemu imetengenezwa. Bwana apewe sifa. Ili hiyo vita ije mpaka ifike level hii, kuna sehemu imetengenezwa, imetengenezwa. Sawa. Sasa Paulo anatufundisha sisi kwamba sisi, ukiona mtu anakuja kukupiga, hiyo ni level ya mwisho. Kuna sehemu vita ilitengenezwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Katika ulimwengu wa roho huko kuna vita vimeshatengenezwa tayari. Kwa hiyo inakuja kumalizikia katika ulimwengu wa mwili. Analifundisha kanisa akisema sisi vita yetu ni juu ya kitu kinaitwa falme
Na mamlaka, mamlaka
na nini? Mamlaka
juu ya wakuu wa giza hili,
wakuu wa giza hili, giza hili, neno hili, si ndio?
Majeshi ya mapepo wabaya,
Majeshi ya nini?
mapepo mabaya,
Ya pepo
wabaya
wabaya.
katika ulimwengu wa roho,
Haya ni katika ulimwengu wa roho.
wa roho,
Kwa hiyo hivi vyote tunavyoona, falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya, yanacheza kwanza kwenye ulimwengu wa roho.
wa roho.
Na ndio maana nikasema somo hili ni la msingi sana kulijua, kwa sababu sosi ya uovu wote, sosi ya kila kitu kibaya duniani kinasisiwa na hawa. Bwana sifa. Yaani ndoa imevunjika, mtu amefanya nini? Ameua, ameiba, ameacha imani, imani potofu. Waasisi ni hawa hapa. Bwana sifa.
Amina.
Mwasisi wa kila mtu yuko ibadani, hasikilizi neno, anashindia ibadani, anachelewa ibadani, anatii maanani mambo ya Mungu. Mwasisi ni hawa hapa. Kwa hiyo kama kuna kitu cha msingi mno kukijua ni habari za hawa, maana hawa ndio wanaasisi kila kitu, magonjwa, sijui yale Yesu alikuwa anakemea yale watu waliopindana migongo, sijui yale mapepo walikuwa wanatoa, waasisi wote ni hawa, ni hii. Efeso sura ya 6 mstari wa 12. Vita duniani sijui nini, waasisi ni hawa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani hata kama mtu hafai kabisa, waasisi ni hawa hapa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba lazima tujifunze kwa kina, tujue kwamba tunadili na viumbe Vya namna gani? Na ndio maana Jumapili nikaanza kufundisha kwamba nikafundisha kasoma katika Kolosai sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba viumbe vyote viliumbwa vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana. Sasa hawa nguvu za giza au mapepo, asili yao ilikuwa sio nguvu za giza wala mapepo. Asili yao walikuwa ni malaika. Bwana president. Kolosai sura ya kwanza mstari wa 16, hapo malaika wanaingia katika hiyo sura ya kwanza mstari wa 16. Naomba mtu mmoja anisomee. Kolosai 1:16.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Haya, tukisoma hiyo Kolosai 1:16, anasema hapo, anaeleza tena baadhi ya vitu sawa, viungo, enzi, sultani. Umeona hapo? Umeviona hivyo? Amevitaja hapo. Kwa hiyo hivi vyote tunavyoviona hivi vyote, shetani alichofanya alipindua matumizi, lakini mwasisi wa vitu vyote ni Mungu. Ndio maana unaona hapo kusoma katika Waefeso, Kolosai anasema sultani, enzi, mamlaka, umeona vyote viliumbwa kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Na ndio maana ukisoma Waebrania, kitabu cha Waebrania ile sura ya kwanza na ule mstari wa 16, wote hawa waliumbwa ambao walikuwa hawaonekani, enzi malaika au angel, viumbe vya rohoni viliumbwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hebu soma Waebrania 1:14.
Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu?
Umeona? Kwa hiyo hawa roho, malaika ni roho, hivyo ni viumbe vya rohoni, vilikuwa vimeumbwa kwa ajili ya kuwatumikia watu gani? Watakaorithi nini? Rudia, hebu anza mstari wa kwanza, twende pate yote.
Waebrania 1:1. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, aliyemuweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Na tena mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miale ya moto. Lakini kwa habari ya mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitaharibika. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao waliotumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu?
Amen. Bwana asifiwe sifa. Hapo alikuwa anatofautisha kati ya Yesu na malaika, kwamba malaika hawana hadhi ya kulingana na Yesu. Na hilo ndio ambalo tunataka tushukuru Mungu sana kwamba malaika waliumbwa. Bwana apewe sifa. Malaika waliumbwa na Mungu, lakini hawana hadhi sawa na Yesu. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu Yesu yeye ni Mungu. Kwa hiyo hawa malaika walioumbwa, ndipo katika kundi la malaika hawa, ukisoma katika Yesaya ile sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 15, unaona kuna anguko linatamkwa pale. Tulijifunza na tutafanya revision. Kuna anguko linatokea. Hili anguko anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa. Sasa tunaposoma maandiko tunaangalia andiko linasema. Anaposema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa. Hapa anazungumzia kitu kilicho hai. Hazungumzii nyota kama nyota, anazungumzia statement inazungumza nyota, lakini hiyo nyota inaonyesha kama ni mtu. Bwana apewe sifa. Statement inasema nyota, lakini huyu nyota anaonekana ni mtu kutokana na matumizi ya maneno. Kama ilingekuwa ni nyota kama nyota ambayo haina uhai, isingeambiwa ulivyoanguka. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Isingeambiwa ulivyoanguka, angesema ilivyoanguka, sio ulivyoanguka. Kuna jinsi ilitumika hapo, sijui niliwekeje mnielewe. Angesema jinsi ilivyoanguka, sio ulivyoanguka. Anasema ulivyoanguka ni kama mimi ninaongea na mtu. Sawa? Hiki ni kiti. Bwana apewe sifa. Hiki ni nini? Ni kiti. Hakina uhai. Hiki kiti tuseme kimeanguka. Ninapokuja kusema habari hiki kiti, sisemi jinsi ulivyoanguka. Unaweza kusema jinsi ulivyoanguka. Jinsi kilivyoanguka. Lakini huyu ni mtu ameanguka, yuko chini. Siwezi kusema jinsi kilivyoanguka. Nitasema jinsi ulivyo, kwa sababu yuko nini? Yuko hai. Kwa hiyo hapo anaposema, anapoongelea hiyo nyota ya asubuhi, unaangalia lugha iliyotumika. Lugha inaleta uhalisia kwamba hiki kitu kiko hai. Hazungumzii kitu, anazungumzia mtu aliye hai. Bwana apewe sifa. Anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Tukisoma Ayubu 38, soma Ayubu 38 Mstari wa 4 mpaka wa 7. Soma Ayubu 38 mstari wa 4 mpaka wa 8. Soma tena picha nyingine hapa.
Ayubu sura ya 34 mstari wa 4. Na tujichagulie yaliyo ya unyenyekevu.
Ayubu 38.
Sawa.
Ayubu 38.
Tutasoma.
Nasema, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Mungu anamuuliza Ayubu, ulikuwa wapi?
Haya, sema, kama ukiwa na ufahamu.
Kama uko unafahamu. Endelea 5.
Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake, kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeliweka jiwe
Lake la pembeni.
lake la pembeni?
7.
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja,
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja,
na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
walipopiga kelele kwa furaha.
Furaha.
Au ni nani?
Tulia. Tulia. Sasa tunarudi tena hapa tulichambue andiko. Ndio ladha ya Sunday School. Haya, angalia andiko lako. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja. Zilipoimba. Sasa hapa nataka tuangalie neno zilipoimba. Zilipoimba. Je, zilipoimba darasa, zilipoimba inamaanisha ni kitu hai au sio kitu hai?
Kitu hai,
Yenye uhai.
yenye uhai, kicho hai, ndio.
Ni ziko hai. Kisicho hai, yes, ungesemaje?
Kilipoimba.
Tunataka tutulie hapo hapo mpaka tuelewane leo. Tusichukue mbinguni kuna nyota, si ndio? Hizi ni nyota. Alafu tuseme hawa ni malaika. Hawa wana uhai, hizi nyota hazina uhai. Tunapozungumzia hawa malaika kama nyota, tutasemaje? Tutasema zilipo au walipo. Hapa tumesema zinafanana maandiko, yanafanana. Hebu someni Biblia zenu kwanza. Rudi kwa Biblia zenu kwanza. Rudi kwa Biblia yako kaka. Usome kwa makini. Kila mtu afungue hapo mstari wa 7. Nasemaje?
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja.
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba. Isaya ametuletea nyota za asubuhi, lakini kaleta kwenye mtazamo wa nini? Kitu hai. Unaona? Kwa hiyo tunaposoma Biblia kuna sehemu tumedanganywa na kuna sehemu tumejidanganya, kwa sababu tunakimbia hatuangalii kilichoandikwa. Sasa nataka tunaposoma Biblia tudili na kilichoandikwa, kimeandikwa nini, alafu tutoke nacho. Tusitafute cha kwetu wala tusiipe Biblia maneno, iseme yenyewe, iseme yenyewe, iseme yenyewe. Kwa hiyo hapa tunaona lugha mbili.
Nyota za asubuhi. Nini? Nyota nini? Hapo kwenye nyota nini? Asubuhi, si ndio? Na neno lingine tunaona nini hapo? Wana
Wana wote wa Mungu.
wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hapa tunaona picha hizi, nyota za asubuhi na wana wa Mungu. Nataka nikutengenezee mazingira mazuri, baadaye usipate shida kwa habari ya principality and power. Sawa? Tunaposema principality and power, falme na mamlaka, upate picha vizuri tunapoenda kumbele. Sasa Mungu alipoumba, aliumba jua, mwezi na nyota. Sawa? Akaumba malaika. Wote hawa wanatimiza jeshi la mbinguni. Ukisikia jeshi la mbinguni linatimizwa na vitu vyote hivi, malaika pamoja na mianga. Na ndio maana katika sura hii hapa anasema, katika Ayubu anasema nyota za asubuhi, nyota za asubuhi na wana wa Mungu. Naomba mtu mmoja arudie kwenye Ayubu.
Nasoma mstari wa 7. Hapo nyota za asubuhi zilipoimba
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba,
pamoja na wana wa Mungu.
pamoja na wana wa Mungu. Sasa hapo hizi nyota zilizotamkwa hapo hazina uhai. Ndio maana neno litumika zilipoimba. Zingekuwa na uhai wangesema walipoimba. Maana yake zilipoimba zimekuwa ni neno wingi. Hili ni wingi. Sawa? Kwa hiyo kama zingekuwa na uhai tungesema walipoimba. Kwa hizi nyota za asubuhi hazisimami nafasi ya Lucifer. Hizi zinasimama habari ya vitu ambavyo havina uhai, lakini kuna kitu vina produce. Bwana apewe sifa. Sasa wakati zina produce, ile ndio Ayubu anasema zilipoimba, kutokana na jinsi vilivyokuwa vinafanya, vinavyofanya ndio kumsifu kwake Mungu. Bwana apewe sifa. Jua linapotoa mwanga, mwezi, nyota ni vinasifu Mungu. Ndio maana akasema zilipoimba pamoja na wana wa Mungu. Sasa kuna nyota na wana wa Mungu. Katika Isaya anazungumzia ulipo, anasema nini? Isaya, some Isaya. Isaya ile Isaya 14. Isaya, anaanza Isaya, tunaanza Isaya. Nyota, tusome habari ya nyota Isaya. Kuna kitu nataka nikutengenezee uelewe vizuri sana. Sijui, yaani natamani uelewe sana. Isaya 14 kuanzia 12.
Nasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka,
kutoka mbinguni,
Aya, jina, angalia muktadha wa andiko. Jinsi ulivyo, hapa neno tu ulivyo, anazungumzia huyo huko mbele, anazungumzia nini? Mwenye nini? Uhai. Endelea.
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Ewe nyota ya alfajiri. Nyota ya alfajiri. Sasa angalia hapa, unaona zilipoimba, hapa ulipoanguka. Ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Ni vitu viwili. Ndio maana Sunday school. Ndio maana ya Sunday school, shule. Lazima uangalie andiko kwa andiko, neno kwa neno na maana yake. Sawa? Sasa nimesema hivi, Mungu aliumba jua, mwezi na nyota.
Na malaika. Ayubu anavyoona, anaona jua, mwezi na nyota na malaika wakiabudu. Akawapa jina nyota za alfajiri, si ndio? Nyota za nini?
Nyota za asubuhi, mwana wa alfajiri.
Alafu mbele yake akaweka na wana wa Mungu, ambao wana wa Mungu wanasimamia jopo la malaika. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tuko pamoja? Umenipata? Umenipata? Sasa hapa huyu ni Ayubu. Sasa Ayubu anaona kwamba kumbe kulikuwa kuna nyota za asubuhi na wana wa Mungu walimba. Walikuwa wanamwambia nani? Mungu. Mungu anamuuliza Ayubu, hapo nyota na hivi vinapoimba ulikuwepo wapi? Ona, anamuuliza ulikuwepo wapi? Kwa hiyo ina maana kipindi hiki hawa nyota za asubuhi na mwana wa Mungu wakati wanaabudu, hakuna hapa, hakuna jamani, mnaelewa vizuri? Hakuna anayeitwa shetani hapa. Hapo hakuna nani? Shetani. Lakini Mungu anamwambia Ayubu, ulikuwepo hapo. It means kwamba tunaporudi ulikuwepo hapo. Hakuwepo, na maana mwanadamu hakuwepo kipindi hicho. Anaongea na Ayubu, lakini anasend message kwa wanadamu wote kwamba ulikuwepo, ili uweze kuelezea palikuwaje, ulikuwepo? Hakuwepo. Kwa hiyo Mungu anajifunua taratibu taratibu. Kwa hata wewe vingine ambavyo hajavifunua kwetu, sitavifundisha. Nitafundisha vile ambavyo Biblia imejifunua, ambavyo nina uhakika hii Biblia imejifunua, ambavyo haijajifunua sisemi na sitahangaika nalo, si sehemu yetu. Kwa hiyo hapa, kutokana na malalamiko ya Ayubu, Mungu anaanza kujifunua kwa Ayubu, kuanza kumwelezea kwamba Ayubu, kipindi zilipoimba nyota za mbinguni na wana wa Mungu ulikuwa wapi? Kipindi misingi ya dunia inawekwa hivi, unajua jiwe lake la kuongoza dunia ikae sawa liliwekwa wapi? Ili mpimaji aanze kupima, unajua jiwe lilikaa wapi? Tunapojenga nyumba, kuna sehemu ya kustaki, tunaweka jiwe pale kwamba tunaanzia hapa, kuna hii tunaanzia hapa. Kwa hiyo kipimo cha huku kinatokea hapa, cha huku kinatokea hapa. Wakati dunia inafanya hivyo, ulikuwa wapi? Uliona hapo nyota za alfajiri na wana wa Mungu wanaimba, wanasifu, ulikuwa wapi? Ukuwepo. Hapana kujifunua kwamba kuna kipindi kulikuwa kuna sifa zinazotokana na wana wa Mungu na nyota za alfajiri. Sasa tunapokuja kwa Isaya, lugha inabadilika. Unapo hii hapa lugha inayotumika kuzitanga hizi katika kuzielezea hizi nyota. Hizi nyota kwa Kiebrania zina jina gumu sana, inaitwa Kove Boka. Zinaitwa Kove Boka. Boka. Kove Boka. Kove Boka. Hizo ni ile inayotoa mwanga kabisa. Sawa, ni zile zinazoangaza kabisa, Kove Boka. Yaani jua na mwezi na nyota, vitu vyote vimono ndio vilizozungumziwa katika Ayubu. Sasa katika Isaya, Isaya anafunuliwa na Roho Mtakatifu naye kwa habari ya nyota ya alfajiri, lakini katika picha nyingine. Katika picha nyingine, anti toka hapa mbele, kiti chako cha hapa mbele, usio unakaa kuona, kaa hapa mchungaji.
Hapa. Vitu sivukevuke maana hujavipanga. Unaweka vizuri, pita tu hapa. Wewe sio mnene sana kuvuka vitu, kaa hapa. Hapa karibu na mke wako hapa. Mwangaliane. Pale na nani? Kichaka. Nasemezana. Hapo utakuwa usinzia. Na wiki ijayo tunakuletea kasturi. Ya kasturi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yesaya naye anaziona, anaona tofauti na huyu mwenzake. Yeye anaona nyota za asubuhi zenye uhai, zenye uhai. Ayubu Mungu kamtenganishia kama makundi mawili, hizi na hii. Tukisoma Isaya, naomba turudie kwenye Isaya sura ya 14 nazo tusome tena.
Isaya 14 mstari wa 12.
Mhm.
Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe 14:12.
Ni Isaya ngapi? Isaya Bwana mimi nifungue kwangu. Mimi nifungue kwangu. Isaya 14. Ehe. Haya, endelea.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri.
Rudia tena.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri.
Haya. Ewe nyota ya alfajiri. Sasa huku tumeona Kove Oka. Sawa. Sasa kwa Yesaya nyota ya nyota nini? Ya alfajiri, jina lake sio lile tena pale. Ndio kwamba lazima tunapoingia kwenye shule lazima tuje shule kabisa, ili kuwatofautisha wanafunzi pumba na nini?
Na mchele.
Pumba.
Na mchele.
Sawa. Sasa huku katika Kiebrania anaitwa Hale ben Shacha. Hale ben Shacha, nyota ya nini? Alfajiri. Kule Kohave Boka, huku Hale ben Shacha, majina mawili tofauti. Kwa hiyo kuna watu wanafundisha hapa kwamba nyota za alfajiri zinatamkwa katika nini? Ayubu, kwamba ni malaika, ni shetani. No, sio yeye. Hapa ni mianga. Ila katika Yesaya ndiye anazungumzwa Lucifer. Na majina ya Yesaya na ya Ayubu ni mawili tofauti kwa Kiebrania. Bwana asifiwe. Rudia tena.
Isaya. Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hapa ndipo katika Yesaya tunaona anguko la huyu anaitwa nyota ya alfajiri, nyota ya alfajiri ambaye sio sawa na nyota hizi. Hapo yes, Lucifer anachukua uongozi hapa. Alikuwa hapa anaposemea hizi nyanga na wana wa Mungu, Lucifer alikuwa katika kundi la wana wa nani? Wa Mungu. Lakini katika ile kundi la wana wa Mungu kulikuwa kuna viongozi. Nini? Viongozi wa humu. Sasa viongozi wa humu tukiondoa hizi hawa wa huku ndio wanaitwa nyota za alfajiri nao pia, kwamba nao ni kama viongozi, kwa sababu jua, nyota na mwezi kama viongozi, walikuwa kama viongozi katika sifa ya mwanzo. Lakini tunapokuja kama Mungu anaitaka angels peke yao wa worship, anakaa Lucifer, wanakaa kina Mikael, wanakaa kina Gabriel kama viongozi. Bwana apewe sifa. Ndio hapa tunaona nyota ya alfajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hapo tunamwona Halen ben nani? Yeah, Sachi. Tunamwona hapa ambaye ni sasa ni Lucifer. Au hapo tunamwona Lucifer na jina lake sasa ndio linatafsiriwa kwa jina la Lucifer au Lucifero. Lucifero, malaika wa siku. Sasa hapo tunaacha kujumlisha. Unajua tunaposema kama nakuuliza, hapa tunasema kanisa tunamsifu Mungu, si ndio? Tunaposema tunamsifu Mungu wote, kanisa sema tunamsifu Mungu, si ndio? Lakini hapa juu wanawezekana kuwepo viongozi wa nini? Wa sifa. Wa sifa, wakiwepo viongozi wa sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu hapa, watu wote watasifu, wale wagonjwa, wenye afya, wenye nini, kila watoto, nini na nini. Lakini tuko tofauti tofauti, kuna vinanda, kuna vinubi, kuna nini, kuna maspika yanakaa sehemu yake, na kuna watu, kuna mic wanakaa sehemu yake. Lakini vyote ni vyombo vya sifa kwa Mungu. Hii ni chombo cha sifa. Ile spika ni chombo cha sifa. Ile jenereta inahusika kwenye sifa. Lakini tunapo separate kimoja kimoja, tukataka sasa sauti, ndio tutaanza kuweka hapa praise peke yake. Bwana apewe sifa. Sasa tunapo separate ndipo tunakuja kwenye Yesaya ile sura ya 14. Tumeseparate, tumeweka jua pembeni na mwezi pembeni na nyota pembeni, tunadili na watu. Sasa tunapodili na watu katika watu, ndio tunamuona Lucifer au Lucifer anasimama kama kiongozi. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo tunaposoma maandiko ya neno la Mungu, unasoma kwa makini. Usome kwa makini sana.
Kini.
Usome kwa makini sana na usome taratibu. Usikimbie. Ndio maana ya kujifunza. Muda wetu umeisha. Baba.
5, 4, 4.
Nitoe macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaposoma Biblia yako, hakikisha maneno yanayobeba yanayokwenda kwenye nini? Kwenye nini? Kitenzi au ile tendo linatoaje? Au mhusika, tendo au nomino nini? Lile jina la mwanzo limetamkwaje? Ndio maana tunaona katika Isaya ulivyoanguka. Ulivyoanguka inakupa picha kwamba huko mbele anazungumziwa mtu. Lakini katika Ayubu zilipoimba ina maana zinazungumzia vitu. Hapo vitakuwa ni vitu. Zilipoimba nyota, alafu huku mbele wanatakuwaje?
Wana wa Mungu zilipoimba nyota pamoja na wote wana wa Mungu.
Eh? Rudia tena kwa kusoma hivi.
Ayubu 38, Ayubu 38 mstari wa 4, Biblia inasema, ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ulikuwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyoosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
Wana wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Bwana apewe sifa. Nataka nikuletee picha hiyo kidogo, maana mafundisho yako mengi sana na hapo walimu wengi sana. Ndio? Kuna mtu mmoja nilimsikia alikuwa anazungumzia habari ya Lucifer akisoma katika kitabu hicho cha Ayubu, nikashtuka sana. Na watu wengi ndio wanakuaminishwa, na sio Ni wengi sana. Aitwa Halen Ben Sacha. Hii ni katika Isaya, katika kitabu cha nani? Isaya, nyota za asubuhi zinaitwa Halen Ben Sacha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika kitabu cha Ayubu jina lilotumika la Kiebrania ni Kovei Boka. Kovei Boka. Katika kitabu cha Isaya ni Halen Ben Sacha. Vitu viwili tofauti. Kovei Boka ikiwa na maana jua na mwezi na nyota hizi tunazoziona usiku, tunazoziona usiku. Katika kitabu cha Isaya, Halen Ben Sacha anazungumzia wale leaders katika ile timu ya kibinadamu ambayo na wenyewe ilikuwa na sifa pale. Kwa hiyo kuna timu ya vitu, timu ya vitu ambavyo havipumui, na kulikuwa kuna timu ya watu ambao wanapumua, wote kwa pamoja walikuwa na sifa Mungu. Nimesema kama hapa maiki, mixer, generator na wewe pamoja mnamsifu Mungu. Lakini tukijitoa hizo generator na nini na nini na nini na nini, tukisimama kama sisi peke yetu, tuna viongozi wanaotuongoza kwenye nini? Si ndipo tunamuona Lucifero au tunamuona nani? Lucifero. Lucifero au Lucifer. Lucifer kwa Kiswahili. Lakini Lucifero tunamuona hapo. Hapa hakuwa shetani. Hakuwa nani? Shetani. Hapa alikuwa malaika. Alikuwa nini? Kiongozi wa sifa. Na ndio maana ukisoma katika Ezekieli 28 unaona anaelezea sifa zake, uzuri wake alikuwa nao wakati anaongoza hicho kundi la sifa. Haleluya, haleluya. Sisi tumeanza kuelewa sasa. Isaya anazungumzia anguko, anazungumzia anguko, anguko la upande wa wale ambao walikuwa wanaitwa wana wa Mungu, wana wa nani? Wa Mungu, ambao tumesoma pale katika Ayubu, walikuwa na sifa pamoja na nini? Na haya mambo tuliyosoma nyota za asubuhi, upande wa wana wa Mungu, kwamba katika wana wa Mungu kulikuwa kunao pia wana nyota ya asubuhi. Nyota nini? Ya upande wa kwao au viongozi. Nini? Viongozi kwao, ambaye alikuwepo nani? Naomba nisome tena pale. Tuendelee mpaka chini kidogo. Hiyo Isaya 14.
Isaya 14.
Anzia mstari wa 12 kuendelea.
Nasoma. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Nitakinua kiti changu, nisikilize kwa moyo. Nitakinua kiti changu. Ehe.
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Juu kuliko nyota za Mungu. Sasa hizi nyota za Mungu zinazozungumziwa tena hapa sio malaika, ni kwamba sasa anataka awe juu mpaka ya uumbaji. Juu ya nini? Uumbaji. Yaani sasa awe ni juu ya uumbaji. Anazungumzia hizi nyota, anazungumzia zile nini? Kobe oka, kwamba nitakuwa juu ya mpaka ile mihimili inatoa uhai, inatoa mwanga duniani, niwe juu pale, juu yake pale. Yaani kwa sababu wakati wana worship wale sio pale pamoja wana worship nani? Sasa apande mpaka juu ya ile mihimili, yani awe juu ya ile mihimili ambayo inatoa mwanga duniani.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande
Sasa tulia. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Sasa akimaanisha kwamba wote vilivyoumbwa vyote,
Za kaskazini.
Ehe.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ehe. Nitakuwa like Elohim. Sawa? Nitakuwa kama Elohim. Sasa hebu rudia tena, nitakuwa kama nani?
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Sasa aliye juu, nisikize kwa moyo, aliye juu ana maana Elohim. Naposema Elohim ninazungumzia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa Lusifa alitaka afanane level moja na Roho Mtakatifu, sawa, na Baba na nani? Na Mwana. Kwa level moja. Kwa zidi hawezi, kwa sababu wao ndio walimuumba. Kwa hiyo lakini anataka awe level moja sawa. Awe level moja sawa na wao. Yaani kama Yesu akija duniani naye anakuja duniani, yaani Roho Mtakatifu akifanya hivi naye anafanya hivi, unamwamsha hofu yako kidogo, sawa? Kusa kusa. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio ilikuwa kusudi la nani? La Lucifer. Kipindi hicho alikuwa ni Lucifer, malaika, sio nani? Lakini hili wazo la kwamba apande awe juu kiwango hiki, hizi nyota hizi ambazo ni jua, mwezi na nyota za kawaida na wana wa Mungu malaika walikuwa chini ya huu utawala huu, na yeye alikuwa katika kundi la wana wa Mungu, na yeye atoke hapa awe katika level hii hapa, hawa wote wawe chini yake, kwa sababu ana uwezo wa kuproduce muziki ndani yake. Akumbiwa kuproduce, naposema kuproduce, umeelewa? Kutoa, yaani anaweza anakifanya hivi, anatoa vitu vizuri. Kwa hiyo anazalisha sawa sawa, anazalisha yani anazalisha muziki anavyotaka yeye. Kwa hiyo akaona na hakuna malaika naye viwango kama hivyo mwingine. Akaona kama ni hivi basi nastahili na mimi niwe hapa. Halo.
Amen.
Sasa hapa hilo wazo la yeye huyu Lucifer kuja hapa ndio uovu ulionekana ndani yake. Huu uovu ndio kasababisha akatupwa chini, akatupwa chini, akaondolewa katika moja ya wana wa Mungu, akaondoka. Sasa katika wazo lake alishashawishi theluthi ya malaika. Jamani, alishawishi theluthi ya nini? Ya malaika. Hakuwahi kushawishi hivi wale nyota katika Ayubu, zile nyota za asubuhi zilizoimba, hakuwahi kuzishawishi, hakuwahi kuzidisturb, hakuwahi kuzidisturb. Alidili na hawa nyota wa alfajiri ambao jina lao ni Ben Hailey Tache, akawa hadaa, akapata 1.3, wale ya tatu ya malaika ndio wakatupwa. Ndio wanaitwa fallen angel, malaika walioasi wakatupwa. Bwana apewe sifa. Sasa walipotupwa, wana ufahamu juu ya kila kitu cha hapo juu, kwa sababu walikuwepo hapa juu, sawa, walikuwepo hapo juu. Na ukisoma Biblia yako vizuri, Biblia yako vizuri, haya matukio yote Adamu hayupo, Adamu hayupo.
Hayupo.
Haya matukio yote kwa mujibu wa mtiririko wa maandiko, kwa mujibu wa ushawishi wa Biblia na maelekezo ya Biblia, Adamu hayupo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa shetani aliasi kabla Adamu hajaumbwa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Tuweke break kwanza, si ndio? Si ndio? Tuweke break kidogo. Mambo yamekuwa mengi sana. Unajua wengine sisi tuna vitu vingi sana, kwa hiyo tunaweza tukaongea hapa mpaka hata wiki 2 tunaongea. Lakini sasa wenzangu, wewe kutubeba Tunawaonea huruma sana. Wangapi nimewacha? Sasa naona kama ametoa macho kwa kama sana. Inawezekana na swali. Mmoja ananiambia ukiona kwenye degree za agriculture anatoa macho sana. Unawafikiria sana. Sasa hawa kasema mlete swali lako.
Mimi niko nasikiliza kwa makini kuangalia chanzo cha somo letu.
Maana umekuja katikati ya somo tulishaanza muda mrefu kidogo. Umechelewa, umekosa vitu vingi sana. Umeelewa lakini? Au umeelewa? Maana sina haja ya kukimbizana, nataka ujue. Na hili somo litamani sana wale watu ambao wamepita kwenye changamoto za nguvu za giza walielewe sana kwamba huyo ambaye alikuwepo ndani yako anafuga fuga mapepo ana nguvu sana, na kama ana nguvu sana, wewe je, kuna nguvu gani? Kuna nguvu kiasi gani? Swali lolote hapo? Swali. Mtu swali? Eh? Asili ya nguvu za giza au mapepo ni nini? Darasa. Anayejua nyosha mkono juu. Anayejua nyosha mkono juu. Moja, moja ndio anajua. Asili ya mapepo, asili yake ni nini? Yametoka wapi? Chanzo chake ni nini? Kasema
Mimi najaribu kwa mujibu wa somo ambavyo umefundisha sasa hivi, japo nimechelewa kidogo.
ndio. Ndio.
Asili yake ni shetani alipoasi kule nani mbinguni akatupwa, kwa sababu tumeona hapo yeye ndo alikuwa mara ya kwanza kabisa msababishaji hata kabla ya Adamu na Hawa kuumbwa.
Kwa hiyo asili yake ni shetani. Na haya mapepo ni ya kina nani sasa? Alikuja shetani, alikuja duniani aliumba au
Mapepo tuseme ni watoto tu wa Lucifer, kwa sababu naye alishawishi majeshi, tumeona pale Zeus ya kwa hiyo na wao walikuwa na wapa nguvu. Yeye ni shetani mkuu Ibilisi, alitafuta wafuasi wake awagawie ushetani. Kwa hiyo tunaposema mapepo, majini ni sehemu ya watendakazi wake.
Sawa. Kwa hiyo shetani hana watoto, ila ana wafuasi. Kwa majini na mapepo ni wafuasi wake walioasi pamoja naye. Kwa hiyo ndio tunasema kuna vitu vingi ambavyo tunataka tuvijue tokea hapa. Tumesoma katika Ibrania kwamba asili ya malaika ni viumbe vya nini? Viumbe vya nini? Asante sana, viumbe vya kiroho. Malaika ni viumbe vya kiroho, havionekani. Wakolosai anasema viliumbwa vitu vinavyoonekana na visivyoonekana ni katika malaika. Sawa. Kwa hiyo malaika hawa walipoasi wakageuka wakawa viumbe vya kiroho vya uovu, vikabaki na nature ya bodi lao ile ile ya kutokuonekana. Nature yao ile ile ikabaki, haikubadilika nature yao. Kilichobadilika ni utawala wao, wakawa sasa chini ya utawala wa malaika mkuu alikuwa anaongoza sifa, sio tena chini ya Mungu, lakini wakabaki na hali yao ile ile ya nguvu zile zile na utendaji wao kule kule, lakini wakawa wanafanyia upande wa pili. Bwana apewe sifa. Wanafanyia upande wa pili, hawafanyi tena kama alivyokuwa Mungu anataka wafanye, wanafanya tofauti na Mungu alivyokuwa anataka nini wafanye. Kwa wako vile vile, hawaonekani. Na ndio maana pepo haonekani, kama vile malaika hafanyi nini, haonekani. Malaika kuonekana ni kwa special nini, yaani kazi special, aje atokee kimwili, anaweza kavaa, yaani hana mwili, Ila anaweza akavaa mwili wowote kutokana na direction za muongozaji anayemuongoza aende vipi, kwa sababu wao ni message. Neno malaika au malaika angel, maana yake ni messenger, ni watu wanaotumwa, ni watu ambao wanafanya nini? Wanaotumwa. Angel ni messenger, malaika ni wanaotumwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akimtuma popote anaweza akampa direction, anamtengenezea umbo lolote, umbo lolote, akatoka katika umbo lolote. Bwana apewe sifa. Karibu.
Mimi nina swali mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo kuna kwa wale wenzetu wa imani ya pili huwa kuna namna wanafanya sasa, anatengeneza jini. Yaani kuna vitu anafanya, anachukua hiki, anachukua hiki, anachanganya au sio, na zile aya zao wanasoma, wanafanya hivi. Yeye anasema anatengeneza jini, analituma kwa mtu, anasema nimetuma jini, nimelitengeneza jini. Kinachofanyika pale ni kitu gani?
Asante sana. Muuliza swali la msingi sana. Sasa turudi kwenye matumizi ya neno ya matumizi ya malaika. Ukirudi katika matumizi ya malaika, matumizi ya malaika ambayo tumesoma katika kitabu cha Waebrania. Kitabu cha nini? Ebrania sura ya kwanza mstari ule wa 14 nisome.
Soma. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Rudia tena kusoma.
Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Ebrania sura ya kwanza mstari wa ngapi? Ambao wa mwisho eh? Ah, sasa. Hasa anasema hivi, hawa malaika angel, kwa mujibu wa Ebrania sura ya kwanza mstari wa 10 na ngapi? Kazi yao ni kutumwa kuwahudumia watu gani?
Anasema wahudumu wale watakaourithi wokovu.
Na hebu some, kila mtu asome Biblia yake. Kila mtu na Biblia yake, kila mtu asome Biblia yake. Grace, hebu some Biblia yako.
Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Na mwingine. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema servant. Nini maana ya neno servant? Eh? Eh? Kwa nini? Servant. Kufanya nini? Asema who are sent out as servant. Hawa malaika asema who are sent out as servant to those who. Kwa hiyo wanatumwa kwa ajili ya kututumikia. Maanake ni kututumikia. Tunapohitaji jambo, hawa wanatumwa kututumikia. Na ndio maana kipindi Yohana katika wakati ametokewa na Yesu, akati anapewa direction na malaika, akaenda akafanya nini? Akamwabudu, akamsujudia. Malaika akamwambia, Wewe ustahili mimi kufanya nini? Kunisujudia. Mimi ni mjoli wako, maana yake mimi ni mfanyakazi wako. Wewe ndio unatakiwa unitume mimi. Sasa kwa mantiki hiyo, hiyo ndio original ya maana angel messenger, ni mtu anayetumwa, ni mtu anaye nini? Tumwa. Na ndio maana nasema malaika kwa kanisa la Efeso, malaika kwa kanisa ni watu waliotumwa kwa ajili ya makanisa yale. Inawezekana ni watumishi wametumwa, kama hapa Frank ametumwa kuhudumia kanisa la Boko, mimi nimetumwa kuhudumia kanisa la Mali Moja. Ukirudi katika asili ya utumishi ni angel. Sawa? Angel tunatumika, tumetumwa. Sasa kwa hiyo unapokuja katika lengo la malaika wanatumwa kwa ajili ya watakatifu. Sasa upande huu wa matumishi umebaki vile vile kwamba unaweza kutuma malaika. Halo, unaweza kumtuma malaika. Issue ni knowledge na ufahamu wako, kutumia mamlaka, kutumia nini? Unaweza ukamtuma vyovyote unavyotaka, lakini ni uwezo wa kutumia mamlaka yako na ufahamu kwamba kumbe kuna viumbe ambavyo naweza nikafanya kitu fulani nikafanya. Unatumia. Sasa elimu ya upande wa pili ya giza, wanajua kuvitumia viumbe vilivyo asi, wanajua kuvitumia viumbe vilivyo asi. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kumtengeneza malaika, hakuna, kwa sababu malaika ameumbwa na Mungu, yupo. Hakuna mtu anaweza kutengeneza mapepo wala majini, yalisha asi yapo, ila anapochukua andiko hili na andiko hili, yanampa yule jini nafasi ya kufanya kazi. Tunaposema tukiomba kwa jina lako Yesu anatenda, si ndio? Si tunachukua andiko kwa andiko, tunamwombea mtu kwa maandiko. Sawa, umesema kwa jina lako tutaweka mikono na watu watapokea afya. Tunaweka mikono anapokea nini? Na wao ndio hivyo hivyo, kwamba wanachukua wanakoti maandiko, andiko hili na andiko hili na andiko hili linatoa fursa kwa yule jini kuja, linatoa fursa ile jini kuja. Kwa hiyo anamwambia chukua ya visa, maelekezo, chukua ya visa, chukua mstari fulani, aya fulani, andika aya fulani, aya fulani, aya fulani, iandike lile yale. Inampa yule jini fursa kwamba ninahitajiwa sehemu. Bwana apewe sifa. Nahitajiwa sehemu. Kama vile tunapoenda usiku kulala, tunasema malaika wazunguke nyumba zetu kwa nini? Kwa panga za nini? Za moto. Sasa toka nenda wewe ambaye umeomba, toka umeombea nyumba yako izunguke kwa panga za moto, kuna watoto wako wanaomba, si ndio? Sasa tunataka kuproof. Toka mwache Yesu, kachukua uchawi wako uje uloge wale watoto wako pale. Nisikie kwa makini. Uje waloge watoto wako pale. Ndipo utawaona sasa malaika wamezingira kwa panga za nini? Za moto. Maana sasa utajionea wewe mwenyewe, kwa sababu wanachokiona wachawi hawezi kukuambia wewe mpaka mtu aje kuokoa na bwana, nilikuwa naenda pale kwa chuku nakutana na moto. Katika maombi yako naomba hii nyumba izingirwe na moto. Kwa anachokuta kile ulichokiomba ndicho kinachokuwa pale. Bwana apewe sifa. Yeye ndio anaona mtu wa upande wa pili, wewe huoni. Kwa hiyo wanachofanya ni kuipa ile mamlaka ya giza, kuialika ije ifanye kazi wanapotaka wao, ije ifanye kazi kama wanavyotaka wao. Wakati na sisi tuliokoka tuna uwezo wa kuwatumia malaika kama tunavyopenda, kama tunavyopenda. Kuna sehemu malaika hawawezi kufanya jambo fulani mpaka waamriwe. Halo? Hawafanyi mpaka watumwe wafanye, kwa sababu angels hawapo kila sehemu. Yaani malaika hawezi kuwepo hapa akawepo Mombasa akawepo Kenya. No, nisikie kwa makini, hawezi. Na hata mapepo hawezi, leo liko hapa, hilo pepo liko Kenya, Hilo haliwezi, linakuwepo sehemu hii. Asili yao ni kuwepo sehemu moja. Soma Daniel, soma kitabu cha Daniel, soma kitabu cha Daniel ile sura ya 9 mstari wa 21 mpaka 23. Malaika au mapepo, nguvu za giza haziwezi kuwa kila sehemu, yani ni ile ile, yani hapa pepo huyo tunamtoa pepo hapa, ndio huyo pepo yuko Tandika, ndio hakuna, hakuna, ila ile theluthi ya mapepo ni nyingi sana, na ndio maana kila sehemu unakuta vugu, kwa sababu ile theluthi ni nyingi sana iliyotupa. Soma
Danieli 9.
anzia ule mstari wa 21.
Tunasoma Danieli 9:21. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, "Ee Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii,